Hayo yote kwanza napenda nikukaribishe karibu sana Kitanda na msafara wako. Hii ndio uione Kitanda. Sisi wazee tumejipanga vizuri. Kanuni ya kata hii, sisi sekta zote tunashirikiana, kuanzia chama, wazee wa DC. Nataka nikuhakikishie, hivi juzi tu hapo tumekaa kikao cha makundi yote matatu. Kata hii tumekubaliana hatuna sababu ya kumtafuta tena mbunge wala diwani. Mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la wazee, kazi yetu ni kuomba. Tumegawanya kazi, mafiga yote matatu kwa kata hii mia kwa mia. Hawa kampeni zao zimepita kupitia utendaji wao wa kazi na mambo waliyofanya ndani ya kata.
Na misimamo yenu hiyo ambayo mmeyatoa kwenye kikao hiki kwamba ninyi hamna mbadala kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hamna mbadala kwa mbunge, hamna mbadala kwa diwani. Mimi niwaombe, chama hiki kina utaratibu. Utaratibu wa kwanza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan hatuna mbadala. Kwa mbunge na diwani utaratibu wake ni uchaguzi, ni njia za kidemokrasia. Mtafanya maamuzi kupitia uchaguzi. Mkichagua Mbunda mtarudishiwa Mbunda au yoyote tunaona huyu anafaa. Mkichagua mwingine tunaweza tukamchagua yeye, kwa sababu nyinyi wana Kitanda na wana Mbinga ndio mliofanya nini, mliyemchagua. Kwa utaratibu wetu hatupitishi moja kwa moja. Utaratibu wetu tunaleta demokrasia ili wananchi wana CCM wachague kiongozi wanayetaka. Na huu ndio utaratibu wa viongozi wetu wakuu, na wameshatoa maelekezo. Kwa hiyo kama nyinyi mna msimamo wa mbunge mnayemtaka, muonyeshe kwenye kura. Chama hakitapitisha mtu tu bila kwamba huyu hakuna uchaguzi hapa. Hapana, tutafanya chaguzi na tutawapa, na siku zote CCM inasikiliza wanachama wake. Tumeelewana jamani? Ndio. Wakiwemo wanachama wa Kitanda.